Leo ninazungumzia tabia ya people pleasing au tabia ya kutaka kumfurahisha kila mtu. Karibu tena mpenzi mfuatiliaji wa Success Path Network, each one teach one. Jina langu naitwa Said Kasege. Leo ninazungumzia tabia ya people pleasing au tabia ya kutaka kumfurahisha kila mtu. Tabia hii imekuwa ikiwatesa watu wengi na kwa kutokujua imekuwa ikiwasababishia watu wengi sana kuingia kwenye hasara. Ninaweza nikaweka mifano michache hapa kuweza kukufafanulia ni namna gani umekuwa na tabia ya people pleasing. People pleasing ni tabia ya kutaka usikwazane na mtu yeyote, kwamba kuna kitu mtu anakifanya kwako hujakipenda, lakini huwezi kumwambia moja kwa moja kwamba kitu fulani sijakipenda kwa sababu tu una hofu kuwa atakasirika. Labda tuchukulie mfano, umefungua duka, halafu dukani kwako umemweka ndugu yako anakuwa anauza, lakini katika mapato yanayopatikana dukani, yeye ndugu yako anakwenda kuhonga, anakwenda kufanyia starehe, halafu ukitaka kulalamika kuhusiana na tabia yake, mama yako mzazi na dada zako wanakuja juu wanakulaumu. Kwa hiyo ili wewe kuepuka lawama za ndugu zako, unaamua kukaa na yale maumivu, lakini unakuwa umepata hasara. Mfano mwingine tunaweza tukasema labda ni mwanaume ambaye ameoa halafu ana matatizo ya uzazi. Kutokana na matatizo ya uzazi, ndugu zake, mama yake pamoja na dada zake wanakuwa wanalazimisha waone mjukuu. Kwa hiyo katika hali kama hiyo, mwanaume anashindwa kukabiliana na situation kama hiyo. Kinachotokea ni kwamba mama yake pamoja na dada zake wanakwenda kumshambulia mke wake, kwamba wanamlaumu kwamba hana uzazi, wanamlaumu kwamba anapoteza muda. Kwa hiyo katika hali kama hiyo, hiyo tunaita people pleasing, kwamba mwanaume anaweza akawa anaumizwa lakini anashindwa kuelezea maumivu yake. Kwa hiyo tunasema kwamba don't allow someone to treat you poorly just because you love them, kwamba usikubali mtu akaziumiza hisia zako kwa sababu tu unampenda. Madhara ya people pleasing, kwamba kuna wakati utajikuta utapoteza pesa nyingi kwa watu ambao hawakupendi, utajikuta unapoteza muda mwingi na hisia, na utajikuta unajipendekeza kwa watu ambao hawana upendo kwako kwa sababu ya people pleasing. People pleasing huwa inamfanya mtu anabeba maumivu ya watu wengine akifikiri kwamba anaweza kupata upendo kwa watu wengine. Sasa utaweza vipi kukabiliana na hali hii? Cha kwanza kabisa tunasema kwamba once you accept your own flaws, no one will use them against you. Kipindi au siku ambayo utaamua kuyapenda mapungufu yako, madhaifu yako yote ukayakubali ukayapenda, hakuna binadamu duniani anayeweza kuyatumia. Kwa hiyo people pleasing ina madhara yake. Kuna unawezekana, tuchukulie kwa mfano, kuna mwanamke yupo kwenye ndoa, mwanaume anasaliti ndoa, lakini mwanamke yeye ndiye anaenda kumwomba msamaha mwanaume. Kwa nini? Ni kwa sababu mwanamke hajipendi. Kwa sababu hajipendi, anajikuta anawavumilia watu ambao hawampendi. Hii ndiyo asili ya ulimwengu, kwamba ikiwa haujipendi, haujiheshimu, utajikuta unaishi na watu ambao hawakupendi wala hawakuheshimu na huwezi kufanya chochote. Tunasema kwamba when you avoid conflict to keep peace, war will start inside yourself. Unapoogopa ugomvi na watu ili uweze kuwa na amani, vita itaanza ndani yako. Unapoambiwa kitu ambacho hujakipenda halafu unashindwa kusema kwamba kitu fulani sijakipenda, moja kwa moja ni kwamba zile fikra za kile kitu ambacho hukipendi zitagandamana ndani ya fikra zako, ndani ya akili yako, na kadri unavyofikiria kitu ambacho hukipendi utazidi kuwa na maumivu ndani yako. Kwa hiyo jambo la msingi ni kwamba unapofanya maamuzi, unapobeba majukumu, unaposaidia mtu au unapotatua matatizo, tatua matatizo, lakini usijiweke hatarini. Tunasema don't put yourself on fire to keep other people warm, kwamba usijiweke kwenye moto kwa ajili ya kuhakikisha watu wengine wanakuwa na joto japokuwa kuna baridi. Ukijaribu kuangalia katika mahusiano yako na marafiki zako ulionao, haukumbuki kama kuna siku waliwahi kukuambia kitu kizuri kuhusu wewe. Hii maana yake ni kwamba unazungukwa na marafiki ambao si sahihi kwako. Kwa nini? Unapozungukwa na watu ambao wana mtazamo hasi, kila kitu kizuri hautakuja kukisikia kitu kizuri hata siku moja, bali kitu pekee utakachokuwa kukisikia ni kasoro zako, dosari zako, dosari kuanzia za muonekano, kifedha, kipaji, makosa ambayo umekuwa ukiyafanya katika kazi zako za kila siku. Hayo ndio mambo pekee utakayokuwa ukiyasikia kwa watu ambao unatumia muda mwingi kuwa nao, lakini ambao hawana, ambao hawakuhitaji, lakini wewe unalazimisha kuwahitaji. Kwa nini? Utajikuta hii people pleasing behavior, yani tabia ya kutaka kumfurahisha kila mtu, itafikia hatua kiasi kwamba unakwenda labda kuongea na mtu, labda ni mwajiri wako, au ni mtu ambaye anakuzidi full mafanikio, kwamba unaogopa ukitaka kutamka neno fulani litamkwaza, kwa hiyo unalimeza, unakaa nalo rohoni. Sasa unapokaa nalo rohoni, maana yake ni kwamba binadamu huwa hawezi kukaa na maumivu moyoni yakamwacha salama. Yale maumivu yanasababisha hasira, na ile hasira inamfanya kuwa mtu mwenye moyo wa kisasi. Au unaweza kushangaa labda kuna mtu ulimwambia nahitaji kitu fulani kutoka kwako, akakubali, lakini baadaye ukashangaa simu hapokei, SMS hajibu, na anakuwa mbali na wewe. Kila ukijaribu kumtafuta anajiweka mbali. Kwa nini? Ni kwa sababu ya people pleasing behavior, kwamba mtu anakubali kitu kwa shingo upande badala ya kukubali kitu kwa mujibu wa fikra, wa nafsi yake vile inavyomuelekeza. Ni ukweli ni kwamba kuna watu ambao wanafanya kazi, wanalipwa mishahara, lakini hamalizi wiki mbili ule mshahara wake wote unaisha katika kuwapa ndugu zake na marafiki zake. Halafu akipata matatizo haoni ndugu, haoni rafiki, wala haoni mtu yoyote wa kumuuliza, kumwambia nina shida fulani. Kwa sababu gani? Hii tunaita people pleasing behavior. Ni tabia ya kujiweka wewe katika moto kwa ajili ya kuwapa watu wengine joto. Hii haimaanishi usiwe mwenye kusaidia watu, hapana. Hii inamaanisha kwamba unapoishi na watu lazima ujue ni nani sahihi kwako na nani ambaye si sahihi kwako, kwamba usijitoe sana kwa watu kuliko vile wanavyojitoa kwako, kwa sababu tunasema kwamba mahusiano ya yoyote yale yenye kudumu huwa ni yale ambayo yanakuwa balanced. Balanced kwamba unajitoa kwa 50% na mwenzako anajitoa kwa 50%. Jambo la msingi tunasema kwamba do right things. Ukifanya kitu ambacho ni sahihi, hautaweza kuishi na hofu, hautaweza kuishi katika people pleasing behavior. Kwa sababu gani? People pleasing behavior inaweza ikakufanya ukabeba majukumu mengi kuliko uwezo wako. Kwa hiyo unapoishi katika maisha yako ya kila siku, lazima ujue kwamba ni aina gani ya watu utumie muda mwingi kuwa nao na watu ambao hutaki kutumia muda mwingi kuwa nao. Na vile vile ni kwamba unaposhindwa kujiheshimu, vile vile watu waliokuzunguka hawatakuheshimu. Kuna watu wengi wanaamini kwamba endapo serikali ikibadilika, wazazi wakibadilika, marafiki wakibadilika, hali ya hewa ikibadilika, maisha yao yatakuwa yamebadilika. Lakini si kweli. Maisha hayabadiliki isipokuwa pale wewe unapoamua kubadilika. Utaamua kubadilika vipi? Utaamua kujenga tabia ambazo ni tofauti na zile ambazo ulizokuwa nazo katika kipindi kilichopita. Ili kuepukana na tabia ya people pleasing behavior, lazima utambue kwamba wewe ni binadamu kama walivyo binadamu wengine, una mazuri, una mabaya. Kwa hiyo kufanya jambo baya halimaanishi kuwa wewe haufai kwa 100%, na vile vile kufanya jambo zuri haimaanishi kwamba wewe hauna mabaya. Haya niliyokwisha kuyataja katika jinsi ya kuweza kuepukana na tabia ya people pleasing, ambayo nimekwisha sema kwamba cha kwanza, don't allow someone to treat you poorly just because you love them, kwamba usiruhusu mtu yoyote kukuumiza kwa sababu tu unampenda. Kingine, tambua kuwa wewe ni binadamu mwenye mapungufu kama walivyo binadamu wengine. Kwa hiyo ukifanya makosa haimaanishi kuwa wewe ni binadamu ambaye hafai, na ukifanya mazuri haimaanishi kuwa hakuna mapungufu. Kwa undani zaidi wa haya niliyokwisha kuyaeleza yanapatikana katika kitabu changu cha Utulivu wa Akili Kipindi Kigumu, ambacho jinsi ya kukipata ni kwa kupitia namba za simu ambazo ni 0766 86 25 79. Kwa huduma zingine za kisaikolojia, ushauri na mambo mengine ya maisha, tunaweza kuwasiliana kwa namba hiyo hiyo. Napatikana kwa jina la Said Kasege Facebook pamoja na Instagram. Usisahau kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza katika channel hii ya Success Path Network. Each one teach one.